Watoto wote ambao wako na zile talents, tukikuja kwa vitabu, wengine wanasoma kwa kuona na wanashika vizuri sana, wengine wako sawa kwa kuandika, lakini ili somo la CBC tunazungumzia sana kuona na kufanya, ambayo imesaidia watoto wengi sana, kwa sababu mtoto ataelewa zaidi wakati tumefanya na ameona kwa macho, na kile kitu kitakaa sana kwa akili yake. Kama tukija katika utengenezaji wa vitu zingine, tukija kwa uchoraji, kuna watoto ambao wako na umaarufu sana katika kuchora. Sasa unapata watoto wengine wamesaidika sana huu upande wa CBC. Tumekuwa na changamoto na tunaona pia zile changamoto zitakuwa mingi sana kwetu walimu na pia kwa watoto, lakini sana sana kwetu walimu, sababu inahitaji mambo mengi sana. Kama mwalimu lazima ukuwe umejipanga vizuri, umejihami na umejua sana kuhusu mambo ya CBC. Walimu wengine hatujakuwa na ule ufahamu vizuri kuhusu mambo ya CBC.
Asante sana. Hizo ni kauli za huyu mwalimu ambaye pia anafahamu kabisa kwamba changamoto ambazo zipo amezifafanua hapo, na hivyo basi sina shaka kwamba wale wadau ambao wako katika Wizara ya Elimu na wanafuatilia kwa karibu jinsi utekelezwaji huu unavyofanywa na kuendeshwa, wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatolewa maoni kama hayo katika kipindi hiki cha Dau la Elimu, basi wanashughulikia ipasavyo. Kwa njia ya SMS naona huyu anasema kwamba mimi ni Steven Otiwa, ni mwalimu. Mjarabu ulikumbwa na changamoto kama ukosefu wa vifaa, hitilafu ya umeme pamoja na hisia hasi, negative attitude ya washikadau wengine hususan wazazi. Wazazi wengine basi nitawauliza hawa wanajopo wataniambia. Aha. Davis nikiwa Mumias East, huku hakuna tofauti yoyote 844 ndio naona ikiendelea kwa katika shule zao anasema 844 ndio inaendelea. This is very interesting. Mr. Frank, ni mimi Abdi Jabar kutoka Wajir. Nafuatilia kipindi chako kitamu, nanyi KTN pia mtuombee sisi kama wana kidato cha nne. Asante sana na kuombea kila laheri ndugu yangu Abdijar katika mtihani wako wa Form 4 KCSE utafanikiwa ndugu yangu. CBC ni sawa sana, ila changamoto ni nyingi sana: uhaba wa walimu, mtandao duni, sehemu nyingi za nchi hazina mtandao na walimu wengi bado hawajaelewa CBC. This is interesting. Hebu tuelezee dada cha usiku, kuna mtu hapa anasema kwamba kuna watu hawajaelewa CBC. Nyinyi walimu.
Asante sana Bwana Frank. Hata mimi mwenyewe niliwahi tembelea zile sehemu za mashambani na nikapata kuzungumza na baadhi ya walimu. Kwa kweli walimu wengine hawajapata mafunzo kamili kuhusu CBC. Lakini nitazungumzia kuhusu walimu wa Makini. Walimu wa Makini tuna bahati sana kwa sababu kabla mtaala wa CBC kuanza, wakurugenzi wetu walituitia maafisa wanaoshika dau, maafisa wenye utaalamu kutoka hapa nchini na hata kutoka nchi za ng'ambo, wakatupa mafunzo mwafaka kuhusu mtaala huu wa CBC. Pia sisi kama walimu tuliwaalika wazazi wa shule, kisha tukawafahamisha, tukawaelimisha na tukawapa mafunzo ni yapi yanayotarajiwa kutoka kwao, ni yapi yatakayotarajiwa kutoka kwetu, na ni yapi watatarajia kutoka kwa wanafunzi wao. Kwa hivyo mimi katika shule yangu ya Makini ninakiri kwamba tulipewa mafunzo ya kutosha kuhusu CBC. Na pia tulipiga hatua tulipowakaribisha walimu kutoka shule zingine kuja kule pale shuleni kwetu kufanya what we call benchmarking, ili wajue ni nini kinachoendelea katika shule yetu na ni kipi wanachoweza kuiga wakaenda kufanya katika shule zao. Kwa hivyo mimi siwezi kulalama kwamba sina mafunzo ya kutosha kuhusu CBC. Hata hivyo naelewa vizuri sana kuna walimu katika shule zingine, kuna wazazi kutoka sehemu zingine ambazo hawaelewi vikamilifu mfumo huu wa CBC Unahitaji nini haswa. Asante Bwana Frank.
Asante Sara hapo cha usiku kutoka shule ya Makini. Nikija kwako mwalimu dada Jane Daudi, tuelezee kuna kauli ambayo imetolewa hapa na mtazamaji mmoja ambaye ametuma ujumbe kwamba kuna wazazi ambao wana hisia hasi ama negative attitude, hawajapokea vizuri sana mpangilio huu mzima wa CBC.
Asante Bwana Frank. Itakuwa ni vigumu sana kwangu mimi kusema ya kwamba wale wazazi wana mtazamo tofauti kabisa wa kuasi mtaala mpya. Labda nikirejelea labda shuleni mwetu, na hasa tunapozingatia kwamba huu ni mtaala ambao unajumuisha jamii yote kwa jumla, lile ambalo naweza nikasema ni kwamba labda wapo wazazi ambao kama vile Chausiku amesema bado hawajapokea mafunzo ya kutosha, kwa sababu hasa tunapozingatia iwapo kuna walimu ambao bado hawajafahamu CBC, je, na wale walimu wamo shuleni, je, mzazi yule ambaye yumo nyumbani itakuwa ni vipi? Na tena pia tuzingatie ya kwamba hata sisi walimu tumechukua muda kuelewa huu mtaala, kwa sababu ni mtaala tofauti kabisa na mtaala ambao tuliouzoea. Kwa hivyo labda ningependekeza ya kwamba iwapo kuna shule ambazo wanao changamoto na wazazi, wajibidiishe zaidi kuwa na mikutano kadhaa na wale wazazi na kuwaeleza kwa kina na kwa undani. Jambo lile ambalo sisi kwetu huwa tunafanya, iwapo tumemtuma mwanafunzi labda kuleta materials na mzazi amesalia, huwa tunachukua hatua na kupiga simu na kujaribu kumweleza mzazi, kwa sababu tunafahamu ya kwamba hata hao wazazi bado wanazidi kuelewa na huu mtaala mpya, na ni mtaala ambao unajumuisha mambo mengi sana. Kwa hivyo ningependekeza angalau wawaelimishe wazazi wao. Asante.
Aha. Ndugu Alexander, sasa nakuuliza kama mzazi, sasa sio kwamba uko upande wa masomo, nakuuliza wewe ukiwa mzazi. Je, wazazi wenzako pale nje umetagusana nao, ukatangamana nao, ukasikia wanaongea nini kuhusiana na masuala ya CBC na taratibu zake?
Asante sana. Huko nje kuna shida. Shida, na ndio nashangaa hii mambo yote tunaongea, ili shirika letu ni kama ndio linaleta suluhisho ama solution. Sababu watu kama sisi, jambo la kwanza tunafanya ni ku create that link between the school and the parent. Na kufanya hivyo tunafunza wazazi mtandaoni. Ile jukumu lake kama mzazi anafaa kutimiza ndio ashirikiane na shule. Kama mtoto ako na shida nyumbani hawezi soma vizuri shuleni. Sasa sisi kama organization tunajaribu, tunaongea na wazazi. Kitu ya kwanza tunawaelezea CBC na STEM ni nini. Jambo la pili, tunaelezea wazazi kuna mahitaji ya shule. Kila mtu anajua kama serikali inafaa kusaidia mashule mambo ya masomo, lakini shule nyingi zimelemewa sana sana kipesa. Na hii kulemewa kipesa ndio maana wazazi wamepatiwa jukumu kama hizi materials mwenzangu anasema hapa, wanafunzi waweze kutoa nyumbani. In ideal situation hizi materials zote zingekuwa zinaprovidiwa na serikali, lakini haitawezekana. So sisi tukiongea kama shirika letu tunajaribu kushirikisha wazazi na walimu na wanafunzi. So tunatengeneza jamii moja for STEM. Ile tunasema tunataka teachers, parents, learners and all other stakeholders tukuje pamoja ndio tuweze kufanya hili jambo la STEM na CBC liendelee. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi kama shirika lisilo la kiserikali tunaenda kwa mashule, tunaongea na wanafunzi STEM ni nini? Ni sababu watu ni wengi sana hawawezi elewa STEM ni kitu gani. Watu wengi wanafikiria STEM vile niliweza kuelezea baadaye, bado kuna watu inakuwa vigumu sana kuwaelezea. STEM si kufunza mwanafunzi a principle of biology or a principle of physics or a principle of chemistry. Ni ile kushirikisha all these principles pamoja ndio ilete product, na ile product inaleta ndio tunaita teknolojia. So hii mambo ya kufanya ranking kwa wanafunzi haitakuwa imeleta ile ability yao yote nje kuelezea. Ukiangalia kaka Frank, watu wengi wale matajiri zaidi duniani ni watu wako kwa mambo ya STEM. Anzia the richest person in the world, Mambo anafanya maybe ni mambo ya industrialization na mambo ya space science. Angalia akina Elon, huyo ndiye Elon Musk. Angalia akina Mark Zuckerberg wa Facebook. Hii mambo yote ni STEM. Na STEM imetufunza saa hii, kama hakuna STEM kuna changamoto mingi hatuwezi pata suluhisho, ama kama saa hii tuko na shida mingi sana ya unemployment. Unemployment, ukiangalia Kenya, 80% of Kenyans are literate. Lakini ukiangalia unemployment rate in Kenya, it is 40%. Na ukiangalia shida inaleta unemployment, unemployment is not the same as lack of employment. Mtu amesoma, lakini yale masuala amesomea, akienda kutafuta kazi hatapata. Hapa Kenya tumeangalia kuna miradi mingi inaendelea, ujenzi wa mabarabara, hata umeangalia mashirika kubwa kubwa ya serikali kama Safaricom walikuwa wanatafuta mkurugenzi wa kuisimamia, ilibidi wafanye re-advertisement mara nyingi. Angalia Kenya Airways ilienda through the same process. So sisi tunataka wanafunzi wakikua na wazazi wawasaidie, washirikiane na walimu, wapate ile elimu itawasaidia. Elimu itawasaidia, itakayosaidia wanafunzi sio lazima ikue ni ile iko kwa kitabu anasoma akiwa shuleni. Mtoto akiwa nyumbani akiwa na likizo, kama saa hii tunaongea, kuna wale watakuwa na holiday ya almost 4 months, that's grade 4 na grade 6. Mzazi wewe utakuwa unafanya nini kusaidia huyo mtoto wako apate ile tunaita extra skills? Wakati unaenda kazini hautaulizwa a definition of something. Kila mtu anataka kuajiri mtu, anataka kujua umeleta ujuzi gani itakuja kufanya shirika langu liendelee. Hiyo ndio changamoto ingine kidogo.
Nadhani Bwana Alexander umezungumzia mambo mazuri tu, na nina imani kwamba yale ambayo unayasema ni mambo ambayo serikali imezingatia, ndiposa basi CBC ililetwa, na ndiyo maana hata Madam Chausiku, Madam Jane Daudi na vile vile Bwana Boniface Mboya wanafikiana nawe kwamba ni utaratibu mzuri ambao Wakenya wakiwa makini sana watauelewa vizuri tu utaratibu huo. Maanake Kenyans are known to be resisting new things or new ideas. Kwa hivyo sina shaka kwamba Madam Jane Daudi tuko katika mkondo mzuri, si ndio?
Naam.
Na kuna mtu hapa anasema kwamba kuna jumbe hapa zinakuja, huyu anaomba kazi, kazi tutakupatia tu siku moja, wacha tuone. Kuna huyu hapa anasema ni Chacha Maroa wa Gosebe kutoka Kuria. Anasema kusema kweli walimu wengi hawajui huu mtaala CBC, pia wazazi hawauelewi kabisa. Ayo, we. Kwa hivyo bado tuko na safari ndefu, na nina imani kwamba katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Julius Jwan unafuatia kipindi na utaendeleza kampeni ya uhamasisho zaidi kwa wazazi kule mashinani. CBC haijaeleweka sana. Wenye wanamaliza darasa la 8 wanaenda kidato cha kwanza lini? Kwa haraka haraka nadhani kama kuna jibu hilo unaweza kutupatia dada Chausiku kwamba wanaomaliza darasa la 8 wanaenda lini form 1? Jibu nalo.
Asante sana. Itakapofikia mwezi wa 7, yani Julai, hapo ndiposa tutaanza tena mwaka mpya wa elimu.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo wale walioko darasa la 4 watapumzika nyumbani kwa miezi 3, lakini ikifika mwezi wa 7 wataanza mwaka wao wa kwanza, mwaka wa gredi ya 5. Wataingia gredi ya 5 mwezi wa 7.
Ehe.
Hivyo hivyo na yale madarasa mengine yote.
Asante sana. Muda umenipa kisogo, lakini naomba nisome hizi jumbe ndipo basi tuwaage watazamaji wetu. Marshall Chep Kimayo nikiwa ndani ya Sam's Barbershop and Saloon Westlands. Baadhi yao wanajua CBC, lakini kuna maeneo kama Chebombai, Mlima Elgon hawajui ni nini. Anaomba huyu anaomba msaada wa kazi kuanzia jana hadi leo. Huyu bwana namna gani? Huyu itabidi tutamtembelea ili tujue anatafuta kazi gani huyu. Lakini nikiangalia kumalizia jumbe zipo nyingi tu, lakini nashukuru. Jambo dau la elimu, swali langu ni kuwa huu mfumo upo katika taifa gani duniani? Huu mfumo una ubaya upi? Kila kitu kizuri kina ubaya. Nafikiri tutakwambia hivi karibuni, labda wiki ijayo. Hapa Jamulongoji Tiriki Kaimosi, wazazi hawana hata smartphone for CBC. Homework, learning materials na attitude ni challenge. Aha.
Kwa hivyo tukimalizia kipindi, dada Jane Daudi, tuelezee kwamba attitude tufanyeje?
Attitude ambapo tunaweza tukasema ni ule mtazamo wa fikra za mwanadamu. Na nadhani ya kwamba jambo lile ambalo litatusaidia ni kuzidi kuzungumza, na hasa tunapoelewa ya kwamba kama vile tulivyosema awali, a human being doesn't like change. Kwa hivyo ni sisi wale ambao tayari tumeufahamu huu mtaala na tumefahamu umuhimu wake na yale mabadiliko mema kabisa na kule kumfaa mtoto Mkenya, na kwa sababu sisi ni Wakenya, ni jukumu letu, ni jukumu langu, ni jukumu lako wewe unayetusikiliza na umefahamu huu mtaala, kuwaeleza Wakenya wenzetu, wazazi na kila mmoja wetu, tuwaeleze kwa kina na kwa mapana na kwa marefu umuhimu wa huu mtaala, na kisha tuwape muda, na ninaamini ya kwamba baada ya kufahamu watakuwa upande wetu.
Naam, naam. Naam. Naam, asante. Asante sana mtazamaji, muda umetupa kisogo, tumefikia kikomo cha kipindi cha leo. Nimekuwa na wageni wangu Boniface Mboya kutoka shule ya Molem. Vile vile tumekuwa na mwalimu Jane Daudi ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Golden Eagles, na bila kumsahau Chausiku Musa wa shule ya Makini, na vile vile tumekuwa naye ndugu Alexander Matoke wa Generation Alpha Scientists ambaye wanazungumza masuala ya STEM. Mtayarishi wa kipindi cha leo ama producer amekuwa ni Beryl Ringos, mwelekezi wangu amekuwa ni Xavier Ouma. Maandishi ya graphics tumekuwepo naye Brian Byron Ochieng, sauti amekuwepo Martin Okoth. Upande wa AutoQ si mwingine bali ni Sarah Joy. Msanifu wa picha za moja kwa moja ama visual mixer ni Emmanuel Muli. Upande wa kamera tumekuwa nao Gitonga Ngure na Shalin Wanjiru. Fundi wa upeperushaji wa matangazo yani transmission amekuwepo Austin Odhiambo. Mpodozi Pauline Wambui, mhariri wa idhaa za matangazo Standard Group ni Peter Opondo, na Ochieng Rapuro ndiye mhariri mkuu wa Standard Group. Jina langu ni Frank Otieno, nahodha wa kipindi hadi juma lijalo. Kwa heri.